Sasa ndugu zangu, masuala haya yametutafakarisha sana tangu mwaka jana, mara baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji. Kamati kuu ya chama chetu ilikaa katika ukumbi huu na kutafakari kilichotokea katika uchaguzi wa mitaa na wa vijiji wa mwezi huo. 10 Desemba, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe alitoa tamko kwa wananchi wa Tanzania, na mwenyekiti wetu alisema kwamba kama utaratibu ndio huu, kama chaguzi zetu ndio hizi, basi jukumu lililopo mbele yetu la kwanza na kubwa kuliko mengine yote ni kujiandaa kupambana, kupigania tubadilishe mfumo wa uchaguzi ili tuwe na mfumo utakaohakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki. Mwenyekiti wetu alisema, kama mtakumbuka, no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa naomba nifafanue hapa kwa sababu kuna watu wanaoeneza maneno maneno. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Usifanyike kabisa. Ndio maana ya no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa msimamo wa kamati kuu uliotolewa kwa Watanzania tarehe 10 Desemba tuliupeleka katika vikao vya juu vya chama chetu. Tuliupeleka kwenye baraza kuu la chama tarehe 20 ya mwezi uliopita wa Januari, na baraza kuu la chama likaupitisha. Na tarehe 21 iliyokuwa siku ya mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu, mkutano mkuu wa chama vile vile umepitisha azimio hilo kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nasema haya kwa sababu nataka niwe wazi hapa. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu vya kikatiba: Kamati Kuu, Baraza Kuu, Mkutano Mkuu wa Taifa. No reform, no election. Sasa ni muhimu kwa muda uliobaki nizungumze kidogo juu ya tutafanikiwaje kupata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tunayoyapigania, tunayoyatarajia. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunalohitaji kulifanya ni kujenga vuguvugu la kitaifa, kujenga Coalition ya kitaifa itakayoongoza mapambano haya, kujenga umoja wa kitaifa ambao focus yake yote itakuwa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazokuja zinakuwa ni chaguzi huru na za haki. Kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko, mkutano mkuu wa taifa umeelekeza na kamati kuu yetu iliyokutana wiki moja iliyopita imepanga mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazungumza na kila taasisi, tunazungumza na kila mmoja atakayetusikiliza kwenye swala hili. Hili swala linahitaji nguvu na mikono na baraka za Watanzania wote wanaosumbuka na mfumo huu haramu wa uchaguzi.